السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بعد. Ikhwata alkiram, watukufu, tunaendelea darsa zetu, darsa ya fiqh, samahani, tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani tukufu, na siku ya leo ni Suratul Humaza, sura ambayo imebeba aya 9. Mwenyezi Mungu mtukufu anazungumzia madhara na shida ya watu kusengenya, kuwasema wenzao, lakini vile vile ubaya wa mtu kujikusanyia mali, na pengine mali hizo anazozikusanya yaweza kuwa kwa dhulma. Yote haya yakamtia katika matatizo makubwa, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza katika sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jama'a malan wa'addadahu yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadhanna fil hutamah wama adraka mal hutamah narullahi almuqadah allati tattali'u 'ala al-af'idah innaha 'alayhim mu'sadah fi 'amadin mumaddada. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumazah, adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Adhabu kali itawathibitikia wenye kusengenya na wenye kuramba visogo. Ni wapi wenye kusengenya? Ni mtu ambaye atakuwa anamsema mtu hata kama jambo yuko nalo. Na jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea vikali, kukaa ukamsema mwenzako. Na kuramba visogo ni ile mtu kupita ukakoperana na mwenzako, mtazame yuko hivi, ile pia ni jambo baya ambalo limekatazwa, na watu wale watapata adhabu kali kama Mwenyezi Mungu anavyozungumza, anavyowasemea watu hao. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, alladhi, ambaye jamaa malan, anaikusanya mali, waaddadahu, na akaihesabu. Alladhi, ambaye jamaa mala, anaikusanya mali, waaddada, na akaihesabu. Na huyu naye Allah anamwekea katika fungu la watu watakaopata adhabu kali. Analimbika tu mali, pengine hatoi sadaka, pengine hata familia yake haishughulikii vizuri mwanamume huyu pengine. Na mtu kama huyu anahesabu tu, nina viwanja 10, nina nyumba 2, nina billions kadhaa katika akaunti yangu. Yeye yupo hivyo, manake kaghafilika na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, ambaye jamaa malan, anaikusanya mali, wa addada, na akaihesabu. Yahsabu, anadhani, anna malahu, hakika mali yake, au ya kwamba mali yake, akhladahu, itakaa milele. Maana yake yeye hana fikra kabisa kwamba atoe sadaka mali ile, kuna wenzake hawana. Yeye anayekusanya kisha anayehesabu, anajihesabia tu, na kisha anadhani yeye kwamba mali yake ile itakaa milele. Hana kabisa fikra ya kuondoka, kwa sababu anaye fikra, mwenye fikra ya kuondoka siku moja, mwenye fikra ya kwamba kuna siku ulimwengu atauacha na mali yake itabakia hapa, watarithi watu wengine, basi anakimbilia mali ile kuitumia kwa matumizi ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, kama kutoa sadaka, kujenga sadaka, kujenga madrasa, misikiti na kuchimba visima. Mtu wa aina hiyo anakuwa anajitengezea mazingira yake ya baadaye. Ikiwa atafumba macho tu ghafla kufa, basi yeye tayari mazingira yake kule endako yamekaa vizuri. Lakini anayezungumzwa hapa ambaye atapata adhabu kali, yeye anadhani mali yake itakaa milele. Kalla, sivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anakemea, anatukataza akisema kalla, sivyo hivyo. La yumbadhanna fil hutama, wataingizwa katika hutama. La yumbadhanna fil hutama, ataingizwa katika hutama. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, mal hutama, nini ni hiyo hutama? Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe Muhammad, mal hutama, ni nini hiyo hutama? Narullahi, ni moto Mwenyezi Mungu, almuqada, wenye kuwashwa. Narullahi ni moto wa Mwenyezi Mungu, almuqada, wenye kuwashwa. Maana yake moto huo utakuwa umewashwa kikali kiukali sana na unateketeza kikweli kweli miili na nyoyo mpaka kwenye kifuani mpaka nyoyoni. Moto huo unaitwa hutama. Alhutama ni moto Mwenyezi Mungu katika mioto, maana mioto ni mingi sana. Allati, moto ambao tattali'u, unapanda, ala alafida, juu ya nyoyo. Allati, moto ambao tattali'u, unapanda, ala alafida, juu ya nyoyo. Innaha, hakika ya moto huo, alaihim musada, juu yao watafungiwa, watakuwa wamefungwa na kufungika fungika ndani ya moto huo. Innaha, hakika ya moto huo, alaihim musada, juu yao watafungiwa. Maana watakuwa wamefungiwa kisawasawa kiasi kwamba wasipate kutoka, wamefungiwa vikali. Fi amadin mumaddada, katika magogo marefu marefu. Fi amadin mumaddada, katika magogo marefu marefu. Hii ndio sura yetu, Suratul Humaza. Tujitahidi sana tusiwe watu wenye kupenda kusengenya watu. Vibaraza baraza si vizuri. Unakaa barazani unamzungumza mtu, unamchenjebua mtu, unamchambua alichokula, unamzungumza kaachika na hivi, jana kagombana na mume wake hivi. Na tabia hii wanazo sana ndugu zetu wa kike, akina mama, la tatizo sana wao. Mara nyingi mtu anamzungumza mwenzake, amseme mwenzake, au akipita amuoneshe vidole, amkopere mwenzake kwa kope. Almuradi, haya ndiyo yanazungumzwa katika sura hii, si mambo mazuri. Ukiwa huna kazi ya kufanya, utashughulika na kazi ya bilisi. Jishughulishe, hudhurieni madarsa, sikilizeni darsa hizi, kaeni, simu zenu mjue kuzitumia. Kuna mwingine anasengenya kwa simu, anachat na mwenzake kumhusu mtu, kumzungumza mtu. Sasa tutumie muda wetu vizuri, some Qur'an, adhkar, tembelea majirani, tembelea ndugu, lakini kinywa chako jua ukitumia katika kiungo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekizungumza kwamba kitaingiza watu wengi motoni, basi ni ulimi. Ni viungo viwili kavitaja, kimoja ni ulimi na kimoja ni utupu. Kwa hiyo ulimi huu utumie vizuri, kabla hujazungumza lifikirie unalotaka kulizungumza, litakupatia maslahi kwa Mwenyezi Mungu au litakuangamiza. Wallahu a'lam, wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.